Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpenzi mtazamaji wa Nour Almustafa Online Television, karibu katika mwendelezo wa vipindi vyetu vya Elimika na Nuru. Na leo kama kawaida, unavyoona mazingira haya, tunazunguka kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, ili mradi tu tunahakikisha ujumbe unafika kwa namna moja ama nyingine. Basi kama kawaida, na leo nitakuwa na maswali yangu matano ndiyo ambayo yaliweza kunifanya nifike katika maeneo haya ili kuweza kuwapatia ufumbuzi maswali haya. Na nikukumbushe tu kwamba upo na mpiga picha wangu Majidi, lakini nipo na mimi ndugu yako katika imani. Mimi naitwa Ali Jafari, nafikiri mnanifahamu. Lakini katika swala jingine niweze kukumbusha swala la kuweza kusubscribe channel yako ili kuweza kupata vitu vingine vizuri vizuri hivi na kadhalika. Basi twende katika maswali yetu ya leo. Kama tulivyokuambia, tutakuwa na maswali matano. Swali la kwanza tutakwenda kujua uhai wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mpaka anakufa alikuwa na umri gani? Lakini katika swali la pili vile vile tutakwenda kumjua Mtume ngamia wake alikuwa akiitwa nani, ama naweza kusema ngamia wa Mtume alikuwa akiitwa nani? Hilo ni swala la pili. Lakini katika swala la tatu, mpenzi mtazamaji, tuko na utofauti kidogo. Tutakwenda kuyasikia baadhi ya maneno ambayo yamesemwa na binti mmoja hivi. Sitaki kukwambia ni binti gani, nitakuja kukwambia mwisho, ama nikimpata mtu akinitajia basi itakuwa ndo vizuri zaidi. Ni maneno gani hayo? Yanasemeka kwamba mbuzi hazuriki kuchunwa baada ya kuchinjwa. Mbuzi hazuriki kuchunwa baada ya kuchinjwa. Haya maneno ameyasema nani? Naomba ubaki hapo ili uweze kumjua ni nani aliyosema maneno hayo. Hilo ni swala la tatu. Lakini katika swala la nne vile vile tutakwenda kujua nini maana ya Addis Ababa. Addis Ababa, nini maana ya Addis Ababa? Hilo ni swala la nne. Lakini katika swala la tano vile vile tutakwenda kumjua mtu muhimu sana katika ulimwengu huu na hata katika karne zilizopita. Ni nani huyo aliyeamrisha kukusanywa na kupangwa Qur'an? Hayo ni maswali matano ambayo yatanifanya leo niweze kuingia katika mitaa kama kawaida yetu ili tuweze kupata ufumbuzi. Basi kwa pamoja naomba nawe ubaki hapo, tunahakikisha tunaanza kipindi hiki na tunakimaliza salama. Basi naomba tuonane na wananchi kwa ajili ya kuweza kupata ufumbuzi wa maswali haya. Asante. Mtazamaji wa Nour Almustafa Online Television, ngoja nianze swali langu hapa kama kawaida tuweze kupata jibu. Bana, swali ni dogo tu. Hebu tusaidie bwana. Mtume Muhammad, usiniangushe bana. Mtume Muhammad mpaka anakufa alikuwa na umri gani?
Hapo itakuwa shida kidogo, itakuwa shida kidogo hapa.
Itakuwa vita shida. Mwalimu tusaidie. Hujui? Sasa mtazamaji kule anakuangalia, anataka uhakika wa hili jibu lako liwe na uhakika, kwa sababu ndo tumo katika kuelimisha kwa namna moja ama nyingine.
Haya, ndio hapo nimesikia hiyo, ndio ninavyoifahamu mimi.
Umesikia wapi? Unafahamu wewe?
Ninavyojua ni miaka 63 au sio?
Kwa ni uhakika?
Allahu ya'lam.
Huna uhakika.
Sina.
Basi tunashukuru mtazamaji wa Nour Almustafa Online Television. Nafikiri wewe mwenyewe utakuwa unatabasamu hapo ulipo. Ni kweli tumeingia tumetoka, ngoja tupate mtu mmoja ama wawili waweze kutuweka sawa na hili jibu letu.
Alikuwa na miaka 63.
63. Uhakika?
Ndio,
Watazamaji wa Nour Almustafa Online Television wanakuangalia. Hebu turudie tena.
alikuwa na miaka 63 Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika kufariki kwake.
Ni kweli kabisa mpenzi mtazamaji wa Nour Almustafa Online Television, jibu umekwenda kulisikia hapa, ingawa wengine walifikafika lakini walikuwa hawana uhakika, lakini kupata jibu hili ni uhakika kabisa. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam mpaka anafariki alikuwa na miaka 63. Hiyo ni kweli kabisa. Kwa hiyo kwa utaratibu swala hili tunaliacha, tunakwenda kulianza swala letu namba 2. Ni lipi hilo? Naomba baki hapo, acha kuperuzi sehemu nyingine, baki na mimi. Tungeweza kumjua ngamia wa mtume jina lake, ama ngamia wa mtume anaitwa nani?
Ngoja nitafute, sijui.
Hujui?
Ngamia Mtume mimi simjui.
Humjui? Tunashukuru bana, asante.
Ngamia wa Mtume Braku.
Brako.
Ngamia wa Mtume anaitwa Kausa.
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 Kweli?
Kweli.
Mpenzi mtazamaji, ni fursa ya kipekee kabisa kama tulivyoweza kuitoa na imetendewa haki.
Ni kweli kabisa, jibu umeenda kulisikia hapa kutoka kwa ustazi, na ni jibu ambalo sikutegemea kama lingeweza kupatikana katika mzunguko huu wa mwanzo. Basi kama kawaida, utaratibu wa maswali yetu, swala baada ya kupatikana jibu lake tunaliacha, tunakwenda kuingia katika swala jingine. Ni lipi hilo? Naomba ubaki hapo. Swala hili tutaenda kuliacha hapo, litakuwa limeweza kupata ufumbuzi. Bwana, tunashukuru mtazamaji wa Nour Almustafa Online Television.
Haya, asante.
Tunaingia katika swala namba 3. Ni lipi? Bwana, kuna maneno yalitolewa haya.
Naam.
Moja katika mabinti wema waliopita walisema kwamba mbuzi hazuriki kuchunwa baada ya kuchinjwa. Haya maneno ni nani aliyeyatamka?
Mbuzi hazuriki kuchunwa badala ya kuchinjwa.
Hazuriki kuchunwa baada ya kuchinjwa. Ishu.
Ishu.
Okay, poa bana, hebu tusaidie, mbuzi hazuriki kuchunwa baada ya kuchinjwa, nani aliyosema maneno haya? Ishu. Mtazamaji, kama unavyoona ishu maskani nzima hapa, jibu ishu. Wacha tuendelee mbele tuangalie hili jibu tutalipata vipi. Bana, mimi nashukuru. Ishu. Bwana tusaidie.
Siwezi kujua.
Ishu.
Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Asante, tunashukuru umejaribu. Nimebakisha nafasi ya kipekee kabisa, ni hiyo. Nani atakwenda kutuweka sawa? Naomba baki hapo. Asante.
Kwa kweli simjui.
Humjui? Asante, tunashukuru. Mtazamaji, swala hili tunaenda kuliacha, tunaingia katika swala namba 4. Ni lipi hilo? Naomba ubaki hapo. Kama kawaida, swali limeshatia fora, limeshakuwa issue. Naomba tuonane mwisho nitakapoweza kukupa jibu la swala hili. Baki hapo hapo bwana. Asante. Tuambie kidogo nini maana ya Addis Ababa?
Addis Ababa, mji mkuu wa Ethiopia.
Addis Ababa wa Ethiopia.
Yeah.
Na hapa. Asante bwana, tunashukuru. Unaitwa nani?
Hassan Mohamed.
Hassan Mohamed. Hebu niambie nini maana ya Addis Ababa?
Ni sababa.
Addis Ababa. Unajui?
Maana ya asifahamu.
Addis Ababa. Ufahamu? Asante, tunashukuru.
Onyesha.
Kama kawaida, baada ya kukamilisha koramu ya watu kama ulivyoona, swala hili tunaliacha, tunakwenda kuingia katika swala la mwisho. Ni lipi hilo? Kama kawaida, naomba ubaki hapo mpenzi mtazamaji, tunamalizia swala letu la mwisho. Asante. Bwana, hebu tuambie ni mtu gani aliyeamrisha kukusanywa pamoja na kupangwa Qur'ani?
Mtume Muhammad.
Mtume Muhammad. Asante bwana, tunashukuru umejaribu. Hebu tusaidie na hapa. Humjui? Sawa bwana, kila la heri, jioni njema. Tuambie ni mtu gani aliyeamrisha kukusanywa na kupangwa Qur'ani?
Sijui kwa kusema kweli, maana elimu kidogo ishanipotea, kwa sababu hapo mwanzo ilikuwa ikihifadhiwa kwenye ngozi na vichwa vya maswahaba, lakini kwa kweli nimemsahau alioamrisha, ila yupo alioamrisha, ila kwa jina nimeshamsahau kwa sasa.
Humjui kusema kweli? Basi asante, tunashukuru. Basi tunashukuru bwana, asante.
Ila yupo alioamrisha Qur'ani kusanya.
Asante. Mtazamaji wa Nour Almustafa Online Television, huyo alikuwa ni mtu wa mwisho kabisa katika kipindi chetu kwa siku ya leo. Labda tu nikukumbushe, tulikuwa na maswali matano. Ni yapi hayo? Swala la kwanza tulienda kujua Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mpaka anafariki alikuwa na miaka mingapi? Swala hili tulijibiwa, tuliambiwa kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mpaka anafariki alikuwa na miaka 63. Ni kweli kabisa. Lakini katika swala la pili nalo pia tulijibiwa, tumeenda kuuliza ngamia wa mtume alikuwa akiitwa nani? Ngamia wa mtume alikuwa akiitwa nani? Jibu hili tumelipata na ni sawa kabisa. Ngamia wa mtume alikuwa anaitwa Kausa. Ni sawa kabisa. Lakini katika swala la tatu vile vile tumeenda kuuliza maneno hayo ambayo mpaka tumemaliza hakuweza kupata jibu. Ni maneno yapi hayo? Tumetaka kujua maneno haya yanasema kwamba mbuzi hazuriki kuchunwa baada ya kuchinjwa. Mbuzi hazuriki kuchunwa baada ya kuchinjwa. Maneno haya tulimtafuta mwenyewe, lakini kadiri ya tulivyozunguka tumewakosa kabisa kupata majibu. Lakini katika kupitia fursa hii nitakwambia ni maneno haya ameyasema Asma binti Abubakar As-Sadiq. Huyo ndo binti ambaye ameyasema maneno haya. Lakini katika swala namba 4 tulienda kutafuta vile vile nini maana ya Addis Ababa.
Nini maana ya Addis Ababa? Nayo pia tumeshindwa kabisa kupata jibu, lakini kupitia fursa hii nitakwambia maana yake ni ua zuri kabisa. Hilo ni swala la nne. Lakini katika swala la tano tulitaka kumjua ni nani aliyekusanya ama aliyeamrisha kukusanya Qur'ani na vile vile kupangwa. Ni nani aliyeamrisha kukusanywa Qur'ani na vile vile kupangwa? Huyu si mwingine alikuwa ni Saidina Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu anhu. Kitu cha msingi ni ukumbushe kwamba usisahau kusubscribe channel yako ewe mpenzi mtazamaji, lakini ukumbushe tu ulikuwa na mimi ndugu yako katika imani. Mimi naitwa Ali Jafar, niko na mpiga picha wangu mahiri matata sana anaitwa Al-Ustaz Majidi. Kwa pamoja naomba tuonane katika kipindi chengine. Wabillahi tawfiki.